Tukiwa na Shutikali TV, tutakuwa leo hii tuko hapa katika uwanja wa Taifa kukusogezea mtanange baina ya Simba na JS Saoura kutoka kule nchini Algeria. Kama unavyojua, huu ni mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi ambapo Simba wanapambana na wababe hawa kutoka kule nchini Algeria. Mbele yangu ni mashabiki baadhi wa Simba ambao nitaongea nao maneno mawili matatu kuelekea mtanange huo kabambe kabisa ambao unakwenda kuanza hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili za jioni. Kaka, habari yako?
Safi sana, safi sana.
Wanakutambua kwa majina gani? Na
Pelembele, Rais wa Mikoroshini.
Abdalla Pelembele, rais wa Mikoroshini. Tunaona leo mnaenda kucheza game yenu dhidi ya JS Saoura na mnaenda kukosa huduma ya beki kama Erasto Edward Nyoni. Nini mategemeo yako katika mchezo huu wa leo?
Tegemeo yetu ni ushindi tu, tunaye mbadala wake yuko Juuko Murshid, mambo yanakuwa safi tu, ni uhakika.
Hauoni labda kama kutakuwa kuna gepu fulani ambalo litapatikana pale katikati ya safu ya ulinzi?
Hakuna gepu, Simba na kikosi kipana.
Simba wana kikosi kipana, ndio maneno ya rais wa Mikoroshini ambavyo anamaliza. Kaka, habari yako?
Bana safi. Kwema brother.
Kwema bana, hii ni Shutikali TV mbele yako na unaongea na mashabiki wenzako. Wanakutambua kama nani vile?
Bana mimi naitwa Juma.
Anaitwa Juma. Juma, una mategemeo gani katika mchezo huu wa leo?
Leo ni ushindi 2-0.
Mategemeo ni ushindi 2-0. Kaka, nikigeukia upande wako, tumeona mechi iliyopita mkiwa mnacheza na Nkana Red Devils, mmeweza kuwaonyesha kama kwamba nyinyi ni wabingwa na ni wababe wa nchi hii. Kwanza nakutambua kama nani, alafu niambie mategemeo yako katika mchezo huu wa leo. Unahisi nani anaweza kawa muuaji kwa JS Saoura?
Kama kawaida kwa jina naitwa Nasoro Kimweri. Kwa muuaji wa leo atakayeiua ni Kagere na Boko.
Kagere na Boko. Kwa nini Kagere na Boko sio Okwi wala sio Chama wala sio James Kotei?
Kiukweli pale Simba kila mtu ni mfungaji. Kwa hiyo wao ndio ambao nategemea kwamba leo.
Pale Simba kila mtu ni mfungaji. Mbele yangu namuona dada ambaye naye amevalia uzi wa Simba. Dada, samahani, tunaomba tuongee na kidogo tu. Okay, hayo yalikuwa ni maneno mawili matatu ya mashabiki wa timu ya Simba Sports Club ya hapa hapa jijini Dar es Salaam kuelekea katika mtanange wao dhidi ya JS Saoura kutoka kule nchini Algeria. Kama unavyojua kauli mbiu yao wanakuambia yes we can, na kweli kwa Tanzania ni yes we can. Walitoka na kauli mbiu ya kufa na kupona, leo wanakuja na kauli mbiu ya yes we can. Simba we can, wanawakilisha taifa. Mimi ni Jafar Leso, nyuma maiki alikuwa mtu mzima Hatibu.